Yes, karibu sana kwenye chapa za leo. Tuangalie magazeti yameandika nini kwenye kurasa zake za mbele ili tuweze kujua yale mapya ambayo tumejuzana, au sio?
Katika kurasa za mbele hizo tuangalie hapa na tuanze na gazeti hilo hapo ili tuweze kuona hapo nini ambacho kimeandikwa. Tukianza na gazeti la Mwananchi kubwa, kishindo cha timu mpya ACT na Dorothy Semu rithi mikoba ya Zitto, ikieleza hivyo, huku Othman akichaguliwa mwenyekiti mpya kutimiza wosia wa Maalim Seif. Waanza kwa kishindo kutangaza mkakati kushika dola, Jussa na Mchinjita wa chomoza. Ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi imeandika katika ukurasa wake wa mbele, ikiwa ndio taarifa kubwa ya uchaguzi ambao umefanyika na kutoa majibu ya viongozi hao wapya. Na hapo ndio kiongozi mpya wa ACT Wazalendo Dorothy Semu akiwa na mwenyekiti mpya wa chama hicho Othman Masoud Othman baada ya kuchaguliwa kwenye mkutano mkuu. Hiyo ilikuwa ni jana hapa Dar es Salaam, na amenukuliwa Othman Masoud Othman akisema tunakwenda kujenga chama chetu, kujenga Tanzania ili wananchi watuamini na kutupa fursa katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa madiwani, ubunge, uwakilishi na urais.
Haya, huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja kutoka hapo tuangalie.
Zipo taarifa nyingine katika gazeti la Mwananchi. Mbali na hiyo ipo pia hii ikisema Hausgeli adaiwa kufanyiwa ukatili Moshi na mwajiri atiwa mbaroni. Lakini Mwananchi inaandika pia Somalia kufungua fursa mpya soko la bidhaa za Tanzania. Kisa cha mfanyabiashara kujiua kwa kujipiga risasi, ndugu waeleza. Lakini Chadema na mkakati mpya wa kudai katiba, ikiwa chama hicho kimetangaza maandamano mapya yatakayofanyika Aprili 22 hadi 30 mwaka huu, yakibeba madai 11 likiwemo la kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na kubadilishwa pia kwa mfumo mzima wa kuendesha na kusimamia chaguzi zote nchini. Lakini mengine ni kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kutenga majimbo na uchaguzi. Inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hilo. Taarifa nyingine Mwananchi inaandika Rais Samia mgeni rasmi The Citizen Rising Women, lakini waliofungwa kwa kugomea chanjo ya surua waachiwa. Naam.
Haya, kutoka hapo tuangalie chapa nyingine imeandika kitu gani kikubwa hii leo baada ya Mwananchi ni Nipashe. Sasa kurasa wa mbele, taarifa kubwa inasema Azimio la Mtwara, Chadema sasa hadi kieleweke, vigogo wajifungia, ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, ikiendelea kwa kusema kuwa Mbowe atoka na hoja 10 mezani za kushinikiza. Ikiendelea hivyo, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Chini kuna taarifa inasema vifo tata vya watu 8 walitetemeka na kuanguka, ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Inaendelea kwa kuandika 30 hoi wodini na matibabu pamoja na polisi wanaumiza vichwa, ni miongoni pia mwa taarifa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Chini kabisa kulia kuna taarifa inasema Othman pamoja na Doroth wapewa funguo za kuongoza ACT, miongoni pia mwa taarifa kubwa tangu juzi nadhani, wakati sasa mchakato ukiwa umeiva, japo ni taarifa ambazo zimetikisa vyombo vya habari karibu wiki tatu nyuma hivi mpaka mwezi sababu tangu mchakato huo unaanza, wanaanza kuchukua fomu, wengine wanamchukulia fulani, mambo yalikuwa moto kweli kweli. Lakini hayo ni baadhi ya makubwa ambayo yanapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, huku lingine kubwa likisomeka Samia anyosha kidole sekta ya nishati, adha ya kukata umeme, ni miongoni mwa taarifa kubwa pia ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini mapato pamoja na mapato kubeti ya paa, vijana wapewa onyo, ni miongoni mwa taarifa pia ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Siku ya wanawake, kilio ni kina mama hawajafikia nguvu ambazo zimekuwa zikitarajiwa, na ni miongoni mwa taarifa ambazo zinagusa zaidi kwenye maeneo ya kimaamuzi. Taarifa imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Chini kuna taarifa inasema changamoto 21 kati ya 25 za muungano za tatuliwa. Unajua hizi changamoto ama zimekuwa zikisemwa kama changamoto zile ndogo ndogo za muungano zilikuwa nyingi, kutoka sasa na kitu zinapungua kwa karibu kila siku zinavyozidi kwenda, wakikaa wanapunguza chache ambazo zinawezekana, ambazo zinatakiwa kusubiri wanaendelea kusubiri. Naona sasa 21 kati ya 25 Zimeshatatuliwa. Kwa maana kama 21 kati ya 25 zimeshatatuliwa, zilizosalia kubwa zitakuwa ni 4. Ni zipi? Unaweza kuangalia zaidi hapo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Mengine ni ya kimichezo, tutakuja kuangalia zaidi hapo baadaye, lakini habari picha inamuonyesha Othman pamoja na Dorothy ambao ndio wamekuwa mjadala mkubwa kwenye siasa za Tanzania ndani ya siku hizi mbili tatu kutoka ACT Wazalendo.
Kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele hii leo, nini ambacho kimeandikwa. Habari Leo likiandika Samia aishukuru AFDB ujenzi wa SGR pamoja na BBT. Ndio taarifa kubwa katika gazeti la Habari Leo. Lakini Marekani yasifu ujasiri wake ni kwenye kusimamia demokrasia pamoja na utawala bora. Mengine ndani ya gazeti la Habari Leo ikisema sababu ongezeko madeni Afrika zatajwa, Zitto na Duni Haji wapata warithi ACT Wazalendo. Bashungwa amsimamisha meneja TANROADS, SUA yapata chanjo ya samaki, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na SJMT wajadili hoja nne ya za muungano, ikiwa ni na serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Serikali yavuna bilioni 200 ni taarifa nyingine ambayo utaipata hapo ndani ya gazeti la Habari Leo. Tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, kile ambacho kimeandikwa kukiwa na mengi, lakini Majira kwa siku hii ya leo ikisema balozi wa Marekani akunwa na Rais Samia, asema uongozi wake umekuwa imara, jasiri katika kusimamia misingi ya demokrasia, utawala bora. Nchimbi asema anafuata utawala bora. Makamu wa Rais aongoza kikao cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. ACT Wazalendo yapata safu mpya ya viongozi. Makamu wa Rais ni taarifa nyingine hapo, lakini staili aliyotumia Rais Samia kuinua kielimu jamii ya Wamasai ni miongoni mwa utaipata hapo. Maded Tabora kuagizwa kutenga bajeti ya ardhi. LSF na Enabel za saini mkataba wa bilioni 10.7 huku Wahuthi wazilenga meli za Marekani na Washington ya jibu. Hiyo ikiwa ni kubwa. Tuangalie sasa gazeti la Uhuru. Kubwa lenyewe likisema Kennedy, Dr. Nchimbi afunguka dhamira ya Rais Samia, na kuna mambo mawili hapa ambayo yametajwa. Moja ni kuhakikisha nchi inaongozwa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia na utawala bora, aeleza jinsi mihimili mitatu ilivyo huru. Lakini la pili, ateta na balozi wa Marekani nchini kuhusu namna ya kushirikiana katika kuboresha maeneo ya biashara, uchumi pamoja na uwekezaji. Dr. Mpango asema vikao vya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni muhimu. Dr. Mgaya amrithi Mganilwa wa chuo cha NIT akiwa hivi karibuni tu ameteuliwa Dr. Prosper Mgaya kuwa ndio mkuu wa chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.
Wahadhiri waibuka na wasifu ukuzaji wa sekta ya nishati. Wizara ya valia njuga kero ya maji Zanzibar. Mawaziri wa fedha Afrika wajadili matumizi ya rasilimali. Hayo utayapata katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele hii leo. Ni miongoni mwa magazeti ambayo taarifa kubwa tumeshuhudia zikiwa ni hilo la matokeo ya uchaguzi ndani ya chama hicho cha ACT Wazalendo. Lakini zipo pia taarifa nyingine mbalimbali ikiwemo ya mkutano huo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ambapo kero zimepungua, zimebaki 4 ba. Tuendelee kusubiri huenda zikaisha zote. Na miongoni mwa ambazo zimekuwa zikijadiliwa sana zile nyepesi nyepesi ama zimekuwa mjadala mkubwa ni swala zima la forodha. Unajua wakati fulani kuna baadhi ya vitu Zanzibar bei rahisi alafu bara bei kubwa. Sasa ukivuka navyo kidogo, hata kama labda ni TV, mipira mingapi, kidogo inakuwa changamoto. Nadhani pengine hiyo ni miongoni mwa chache ambazo zimesalia zinatafutiwa suluhu na ambazo zimekuwa mjadala mkubwa, kwa sababu unapokuja mjadala huo basi wengi mfano rahisi ama mfano mwepesi huo unakuwa ni huo. Lakini taarifa miongoni ambazo umezisoma afu nimeshangaa ni chanjo ya samaki. Sasa kumbe samaki nao wana chanjo bana. Sio sisi tu. Hayo ni makubwa ambayo yameandikwa kwenye chapa za leo. Tupitisha vyema sana Hilda Binti Foye.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa kupitia kurasa hizi za mbele za magazeti.